Iko Nini. So kuna hii video imekuwa ikitrend, na video ni yangu na Rapcha, and ni basically sisi wawili tukiwa kwa ad ya Safaricom. And this happened like back, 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 back in the days. And the reason why I love it is a lot of people are using that video kuexplainia watu like vile watu toka mbali. So even like the main tagline being used by that ni enyewe watu toka mbali. And hii ilikuwa originally posted na msee anajiita Raguzi wa Story. Alibaki ameipost hizo masites za inaitwa ni TikTok, alafu ikabaki imetembea, saizi imeingia mpaka masites za X. So wacha tuicheki.
Na hiyo unaionaje?
Upcoming bila single.
Eish. Niyo dem hapo.
Pimpana madem.
Sare. Mambo mbaya.
Umeacha ng'ombe wapi je?
Sare kunichomea.
Hook up with Facebook. To upload a photo straight from your Safaricom line, simply dial *544# and reply with 4.
Rasta mangaya, tekana ya picture dem.
Umeamua nini?
Niyo.
Hook up with Facebook with Safaricom Live. Connect, imagine, discover.
Yeah, connect, imagine, discover. Hii ad tulifanyaga 14 years ago. This was in the year 2010. And the story around the ad is very interesting because I think ni vile kuna tuitanga the domino effect. And yeah, because this is basically what happened. Like the breakfast show ya Ghetto Radio ilikuwa inafanywa na watu wawili, ilikuwa inafanywa na msanii anaitwa D na ilikuwa inafanywa na Rapcha. D na Rapcha walikam kucollaborate baadaye majuzi kwa The Cheesy Podcast. Ulicheki D alikuwa kwa like the first episodes, and then at some point akabaki ame drop out. But kwa nakumbuka D pia tushai msetigi kwa hii show ya Iko Nini, na tukiwa na yeye hapa Iko Nini tulikuwa tunabonga juu ya addiction, najua, because he was addicted to alcohol and it's something that he was battling. So now if I was to take you back to the year 2009. So 2009 ni ile mwaka kuna time nilipataga chance ya kuishia majuu, specifically US, tulikuwa tunaenda kwa kitu inaitwa Rock the Bells. So tukiwa Rock the Bells, hizo siku like the internet was not what it is right now. It was ilikuwa inaanza kupop but see your level. So hata ukiwa majuu, like as much as I don't remember ka smartphones because zina exist vile zina exist, but ukiwa kwa cabs walikuwa wanachezaga mostly radio. So I remember listening to Hot 96, ama yezi Hot 97 that is, nikiwa majuu. Afu nika notice kitu moja, hasa ubongaga juu ya topics mingi sana, like on their breakfast show wanatoka kwa hii wanaenda kwa hii, wanatoka kwa hii wanaenda kwa hii, wanabonga juu ya sports, wanabonga juu ya entertainment, wanabonga juu ya hizi vitu zote. Then fast forward nikarudi Kenya. Alafu after kurudi Kenya, kumbuka ile kitu nimesema, D alikuwa na struggle na alcoholism. So me, what used to happen is, because at that point nilikuwaga like the programs director wa Ghetto Radio. So what used to happen is I'd still wake up early and go to the office very early. Me, when I do something, I don't half ass it. Mwenda, I go all in. Hakunaga ati nini nini. So hizo siku I remember I used to have like 16-hour days, because I'd go to the office like at around, I'd say I'd be there by 6 a.m. Na nikienda hapo at 6 a.m. nilikuwa natokaga around 10. Yes, so that's 16 hours. Unacheki. So I'd, ama even that's, yes, that's 16 hours. So I'd stay there for alafu naishia home, nikienda mtaani nalala kidogo, naamka, nabaki nimekuja. So I remember D, because alikuwa na battle hii story yake, na vile nimesema ni story alipatiana hata kwa hii podcast. There's this once where alimiss na nikabaki tu nimejam, nikasema ah, since msee amemiss, wacha tu nifanye hii show na Rapcha. And then tukifanya, I remember telling Rapcha that hii kitu nataka tuifanye vile design waso duige majuu. So we're just going to talk about a lot of topics and talk about them in a very short span. So we move from this topic to the next, this topic to the next. So tukabaki tukaanza kuifanya. Alafu like the first show we could just feel the chemistry. Unajua ile like something happens by accident, but it's like this thing is electric. So with that nikaamua wacha nikuwe nikifanya. Alafu since mse mwingine ana battle, iko na battles zake, instead of kumchuja job, wacha ni move kwa show ya after. Kwa show ya after hata kama umelewa maybe utakuwa na enough time kurecover, kukam kufanya whatever. So ndio mimi sasa na Rapcha tukaanza kufanya show inaitwa Rauka. But sasa how does this connect with the ad? This connects with the ad cause another thing about Ghetto Radio ni frequency ya Ghetto Radio ilikuwa ni 89.5. And this meant that a lot of cars zilikuwa zinakam Kenya kutoka Japan zile hazikuwa na expander, Ghetto Radio was one of the few stations that they could catch. I think ilikuwa Ghetto Radio, I think Nashoro, ilikuwa something like that. And I think maybe there was also ile station ya Alliance. I'm not sure kama ilikuwa hivyo, but ilikuwa like those ones. This was before even 1FM na ma 2FM hizo zianze. So kuna mse mmoja alikuwa anaitwa Jerry, and Jerry used to work for Red Sky. Red Sky was an advertising agency, and this advertising agency was the advertising agency that was handling Safaricom. So yeye Jerry, ukimwangalia, Jerry is from the Nyaga family. Unajua the infamous Nyagas, the Jeremiah Nyagas, the Nahashon Nyagas, the Norman Nyagas, that family. He's like, yes, he's from that family. So ni kwa si Ghetto Radio target market. He's basically yeye ni kababi fulani. But as I said, gari zilikuwa zinashika nini kabla uweke expander? Ghetto Radio. So Jerry alikuwa anatusikizaga akienda job, alafu anacheki tu two guys, perfect chemistry. We used to do a very funny show. So with that, when Safaricom said that they wanted to do their campaign for *544#, na walikuwa na target raia ya kawaida, that's how we ended up reaching out to us. Alafu tukaend up tumefanya hizi ma ads. So another interesting thing about the ad is, of course, ukiangalia unabaki umeona jo tuko tumepiga makeup ingine ile ijuani. And I feel like ikikam to history ya makeup, because wasee walikuwa wananienjoy nilikuwa nimetoa tint, I feel like it's the girl that did our makeup. I don't know kwa nini ulimwambia eke hivi, but she put like a lot of it. Ile nakumbukaga mtu kama mimi nikirudi kwa gari after kudo hii ad, ilikuwa ile niko uncomfortable, jo nafika pahali nabaki nimeiosha haraka sana. But yeah, so that's the reason tulikuwa na makeup kibao. This specific ad tulishoot pale juu ya The Mall, hii The Mall ya Westlands, sijui kama bado inaitwa The Mall, iko karibu na barabara, tubaki tumeishoot hapo. And of course this ad also like changed our lives in a few ways, because kwa me by hii time hii ad iko ina happen nilikuwa nishachukua ndai, but mseka Rapcha nakumbuka as soon as alipata check yake ya hii, aliend up amechukua his infamous wing road. That's how he ended up getting his wing road. But yeah, so this all goes back to Ghetto Radio. And yeah, and that funny thing of radios not having expanders and Kenyan cars being Japanese, because mwaga mse mpenda sana kuenjoy wase wa Kenya na these 8-year-old cars that we call new. Because another thing that happened also, and this one now did not involve Rapcha, this involved more of me, ilikuwa like much later, like another person that used to listen to us na mi na Rapcha, ilikuwa dem fulani ilikuwa inaitwa Esther Macharia. And Esther Macharia, when she was listening to us, she was the head of radio at Citizen, but she left Citizen to be the head of radio at QFM. Alafu akiwa QFM kuna umse anaitwa nani, kuna Kajairo akaamua he's quitting radio, he wants to pursue his own stuff. So then she thought who could handle this show. Akakumbuka, yeah, I used to listen to some two dudes back in the days. One of them is on radio, but this other one is not on radio. So the other one was me. So that's how I ended up nikienda QFM. So but yes, mi na umse, of course, like we've done like a lot of stuff together. And one of the things, of course, tunafanya hii mwaka pamoja tena ni Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. But it's interesting how this whole journey started, because this whole journey started because D kiasi alikuwa na struggle, but pia kitu funny ni Rapcha at some point was struggling with alcoholism, and his case, of course, inakuwaga like that case of one of the few people who was able to overcome it. And that's why I need to check out Cheesy Podcast. That's the reason why he sits around, sits down with a lot of recovering addicts, because he remembers that was his journey. But yes, as he was battling, as now D was battling his, ndio mi na Rapcha tuliend up tume nini, like parts zetu zika come together, and that's how we ended up creating this duo. And of course we did a lot of stuff together. And another person who used to listen to us, because his car didn't have an expander, ni msee anaitwa Humphrey. Humphrey was working for Scanad at that point. Humphrey akatu approach, tukaenda up tukifanya na yeye show ilikuwa inaitwa Raya. Raya used to be on, Raya ilikuwaga wapi? Raya ilikuwaga on YouTube. Alafu from YouTube Raya ikabaki imeishia K24. Alafu from K24 ikabaki imeenda NTV. So that's how Raya ilibaki imehappen. And I remember like Raya, even when we were coming up with the name, I nearly suggested Iko Nini, but then somehow something was telling me, nah, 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 this Iko Nini thing, it has another purpose.
And so that's how Iko Nini, the name ended up staying. But Raia could have been called Iko Nini. Raia, of course, pia ilikuwa the name itself was the way mi na Rapcha bado mpaka leo suitana, but this was inspired by the late Otieno Kajwang. Yes, Otieno Kajwang tulikuwa tunamsikizaga ule msa bado mapambano. So akiongea kuna vile alikuwa anasemanga hiyo Raia. And then kuna time kulikuwa na play, there's a certain play that tulifanyaga ilikuwa ina mix hip hop and comedy, and Rapcha was one of the actors and I was an executive producer on that show. Kulikuwa na boy alikuwa anaitwa Dream na mwingine anaitwa Span One. And so when we did that show, and Rapcha alikuwa na play different characters, and one of the characters he was playing was a politician, and that politician was inspired by Otieno Kajwang. So ikakuwa Raya, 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 and that's how tukaenda mpaka wa leo suitanaga Raya. So yeah, that was like a quick like a history lesson on the origins ya hii ad. But when I look at this advertisement and I look at the years later, this is like 14 years later, and for me na mse kama Rapcha, I think tumejuana saizi for close to 17 years. So that has been the journey, man. Like it shows you also the power of friendship and yes, the things mnaweza achieve mkiwa mabeste na mkilook out for each other. So yes, as umse yuko Twitter ama yuko TikTok alibaki amesema ni watu toka mbali, iko nene.